Mheshimiwa, wewe ulikuwa ni mmoja wa wanasiasa ambao walichangia vizuri mkataba wa bandari ya Dar es Salaam na DP World ya Dubai. Umepokeaje baada ya bunge kupitisha azimio hilo? Lakini pia utaniambia tu unadhani kwa nini Watanzania wengi, watu wengi wamekuwa na mashaka na mkataba huu tofauti na mikataba mingine ambayo imewahi kutokea huko kabla?
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba hofu ni jambo ambalo ni haki ya raia, na jambo likiwa halina maelezo ya kina, kwa vyovyote vile halitaeleweka. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kuzieleza hizo hofu, kuziaddress hizo hofu na hayo mashaka ambayo wananchi wanayapata. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pili, sisi tulielewa toka mwanzo kwamba kinachojadiliwa na bunge ni azimio la kuiruhusu serikali kuanza kujadiliana na kampuni ya DP World kwa ajili ya uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa azimio hilo limepita. Sisi tulipeleka mapendekezo yetu bungeni, tuliwaandikia barua wabunge na kuainisha masuala ya kuzingatia ambao wanaweza wakayatoa kama maelekezo ya bunge kwa serikali. Na tumeyaeleza hayo, baadhi yao yamezungumzwa ndani ya bunge, baadhi yao yametolewa maelezo na serikali, lakini bado jambo hili limekwisha bungeni, lakini halijakwisha kwenye jamii. Kwa bado ni jambo ambalo linaleta mjadala kwenye jamii. Wajibu wa serikali ni kutoa maana, kulieleza, na pale ambapo kuna kasoro zilizoibuliwa na watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, wataalamu mbalimbali, kasoro zile zichukuliwe kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kazi ili kuboresha huo mkataba, kwa sababu inawezekana kufanya marejeo ya mkataba, inawezekana kufanya marekebisho, amendments, ndio maana huwa kuna addendums za mikataba ili kuhakikisha ya kwamba yale masuala ambayo yanawatia hofu watu yanazingatiwa. Hilo ni jambo la msingi sana. Haina maana kwamba mkataba ukisha sainiwa kwamba hauwezi tena kuboreshwa. Mkataba unaweza kuboreshwa kwa upande mmoja kutaka hayo maboresho, na hizo ndizo ambazo wanazoita addendum za mikataba, ili kuboresha maeneo ya mikataba uweze kuwa bora zaidi na uondoe hizi hofu ambazo wananchi wamekuwa nazo. So tulieleza sisi na bado tunaeleza kwamba kuna mambo ambayo ni muhimu kutoyachukulia kama ushabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusu maslahi ya nchi. Lazima yajadiliwe katika mazingira ambayo ni ya utulivu wa hali ya juu sana, ili kuhakikisha ya kwamba matunda yanakuja kupatikana yanakuja kuifaidisha nchi kwa ujumla wake. Na moja ya jambo mfano ambalo tumelipendekeza, licha ya kwamba azimio la bunge limepitishwa, lakini kwa sababu hatua inayofuata ni kwenda kwenye mkataba wa utekelezaji ambao ndio wanaita host government agreement, ni muhimu sana katika mkataba huo kuhakikisha kwamba uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam usiachiwe kwa kampuni binafsi kwa 100%, bali kampuni itakayoundwa kwa ajili ya uendeshaji, sababu sheria zetu zinataka kampuni yoyote haiwezi kuoperate hapa nchini bila kuwa imesajiliwa hapa Tanzania ili kuweza kufuata sheria za hapa Tanzania. Kwa hiyo kampuni ya DP World lazima ianzishe DP World Tanzania. Sasa hiyo DP World Tanzania ni au whatever jina litakaloanzishwa liwe ni kampuni inamilikiwa nusu kwa nusu kati ya mamlaka ya bandari Tanzania na hiyo kampuni ya Dubai. Hiyo DP World yenyewe kule kwao ni kampuni ya serikali, ni kampuni ya umma, inamilikiwa na serikali ya Dubai, sio kampuni ya mtu binafsi. Kwa huku pia lazima tuwe na kampuni ya serikali ambayo ina hisa ndani ya hiyo kampuni ili tuweze kupata faida sote kwa faida ambazo zitakazopatikana. Sasa hili ni jambo ambalo tutalisukuma kwa nguvu sana kwamba kuna hatua inayofuata mkataba utakaosajili utakaoingiwa uanzishe kampuni ambayo inamilikiwa na pande zote mbili, DP World 50% na serikali ya Tanzania 50% na wote tuwekeze kwenye hiyo kampuni kwa usawa, tuweze kufaidika kwa usawa. Maana yake ni kwamba huko baadaye tukipata uwezo wa kuendesha kwa viwango vya DP World, watu wetu watakuwa wameshapata uzoefu na tunaweza tukawanunua hao DP World na tukainvest na kwenye nchi zingine. Kwa hiyo lazima tuwe na fikra za kutazama mbali, tusiwe na fikra za kutazama hapa. Na bahati nzuri sheria zetu ziko wazi kwamba hawawezi kufanya kazi hapa Tanzania mpaka waanzishe kampuni itakayoendesha bandari, na hiyo kampuni ni lazima iwe na wanahisa wa Tanzania. Na ushauri wetu sisi ACT Wazalendo, au mahitaji yetu sisi ACT Wazalendo, au madai yetu sisi ACT Wazalendo, kwamba hiyo kampuni itakayoundwa iwe inamilikiwa nusu kwa nusu kati ya hiyo kampuni ya Dubai na mamlaka ya bandari Tanzania.